Mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani na ushirika. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa maeneo ambayo serikali inayapa msukumo wa kutosha ni masoko na mifumo ya mauzo ya mazao ya wakulima. Serikali inachukua hatua hizi ili kuhakikisha kuwa wakulima wanapata tija na kunufaika na mazao yao. Katika kutimiza azma hiyo, serikali imeondoa mifumo isiyo rasmi ya ununuzi wa mazao ambayo imekuwa ikiwakandamiza wakulima na kuwanufaisha baadhi ya wanunuzi wasiokuwa waaminifu. Mathalani, tumeondoa mifumo holela kama vile Kangomba, Butula, Choma Choma, Katafunua, Kula Maua, Njemke na mifumo mingineyo ambayo ilikuwa inampunja na kumnyonya mkulima. Mheshimiwa Spika, kwa mantiki hiyo, serikali imekuwa ikisimamia kikamilifu mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani ambao umeonyesha mafanikio makubwa katika uuzaji wa mazao yakiwemo korosho, futa, dengu, choroko na kakao. Kwa lugha nyingine, ufanisi wa mfumo huo umekuwa kichocheo katika kupunguza umaskini na kuongeza uchumi wa nchi na wakulima mmoja mmoja kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, taarifa zinaonyesha kuwa kuuza mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kuna kupitia ushirika kunatoa nguvu ya pamoja kwa wakulima katika kupatikana kwa masoko sambamba na kuimarisha bei ya mazao husika. Minada iliyofanyika hivi karibuni imesaidia kuongezeka kwa bei ya mazao yaliyotumia mfuko wa stakabadhi ghalani ikiwemo korosho, ufuta, dengu, choroko na kakao. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 bei ya choroko iliongezeka kutoka shilingi 600 kwa kiwango cha chini hadi shilingi 800 kwa kiwango cha juu kwa kilo na kufikia shilingi 900 hadi 1300 kwa kilo katika vituo vya Magu, Uzogole, Igunga na Manyoni. Lakini kadhalika hivi karibuni tumeona bei ya kakao wilayani Kyela na wilaya ya Busokelo ikiongezeka maradufu kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 5000 kwa kilo baada ya kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo natoa maelekezo kwa Wizara ya Kilimo kushirikiana kwa karibu na vyama vya ushirika na vyama vya msingi katika kuhakikisha kwamba wanawawezesha wakulima kupata elimu na manufaa ya kutumia mfumo huu wa stakabadhi ghalani bila usumbufu ili waweze kuwapatia tija. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani unahitaji miundombinu ya maghala. Hata hivyo, changamoto hizo zinaendelea kufanyiwa kazi ili mazao mengi zaidi yaingizwe kwenye mfumo huo mwaka hadi mwaka na kuleta tija kadiri wanavyoelimishwa wakulima na kuridhia mfumo huo kutumika kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa wakulima na wanunuzi wa mazao ni kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani ndio pekee unaothibitika na kuonesha matokeo makubwa yenye manufaa. Hivyo basi, tuendelee kuimarisha katika mazao ya biashara nchini ili kuleta mafanikio kwa wakulima na taifa kwa ujumla. Ununuzi wa nafaka nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya chakula hususan nafaka pamoja na mazao ya biashara. Ongezeko hili la uzalishaji linakwenda sambamba na jitihada za serikali za kuimarisha masoko ya ndani ya mazao pamoja na kutafuta masoko ya nje. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuboresha mifumo ya masoko, serikali inahamasisha ujenzi wa viwanda vya uchakataji wa mazao yanayozalishwa hapa nchini ili kuimarisha bei ya mazao hayo na hivyo kumpatia tija mkulima. Mheshimiwa Spika, baada ya kuanza kwa msimu wa ununuzi wa mahindi hususani katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, tulipokea malalamiko ya wananchi kuhusu umbali wa vituo vya kununulia mahindi na bei kutoridhisha. Kama mnavyofahamu, kwa kiasi kikubwa ununuzi wa mahindi nchini hufanywa na wafanyabiashara binafsi. Hata hivyo, ili kuimarisha bei ya mahindi, serikali hutoa fedha kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko ili ziweze kununua mahindi kwa ajili ya hifadhi ya taifa. Mheshimiwa Spika, jana tarehe 9 Septemba 2021 bunge lako tukufu lilipokea hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na kuungwa mkono na waheshimiwa wabunge. Hoja hiyo ililenga kuishauri serikali kuingilia kati soko la mahindi ili kunusuru wakulima wa zao hili. Mheshimiwa Spika, awali serikali ilishatoa shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA Kununua mahindi maeneo mbalimbali kwa ajili ya uhifadhi wa hifadhi yetu ya taifa ya chakula. Pia serikali ilitoa kwa Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko fedha shilingi bilioni 10 kuongeza mtaji wa ununuzi wa mazao kwenye bodi hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kiasi hicho cha fedha ni kidogo ukilinganisha na uzalishaji wa mahindi uliopo hasa kwa msimu huu wa mazao, na hivyo serikali imesikia kilio cha wakulima kupitia waheshimiwa wabunge na kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa wakulima wa mahindi wanapata soko la mahindi walioyazalisha. Mheshimiwa Spika, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 50.
Hatujasikia. Irudiwe hiyo.
Irudiwe, irudiwe.
Waheshimiwa wabunge, mtulie ili tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ungelirudia ile kwanza ili tuisikie wote, na hasa wananchi hapa wanakusikiliza kwa hamu zaidi.
Mheshimiwa Spika, jana tarehe 9 Septemba 2021 bunge lako tukufu lilipokea hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na kuungwa mkono na waheshimiwa wabunge juu ya hoja hiyo. Hoja hiyo ililenga kuishauri serikali kuingilia kati soko la mahindi ili kunusuru wakulima wa zao hilo. Mheshimiwa Spika, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama msikivu, mwelewa, ametoa fedha shilingi bilioni 50 ametoa fedha shilingi bilioni 50 na ili ziweze kununua zao hilo, na ununuzi utaanza Jumatatu tarehe 13 mwezi huu wa 9 2020. Mheshimiwa Spika, naiagiza Wizara ya Kilimo kusimamia kwa karibu NFRA na CPB ili zinunue mahindi ya wakulima pekee, tena watoke ndani ya nchi. Aidha, ongezeni vituo vya kununulia mahindi hadi wilayani na kwenye miji midogo. Mheshimiwa Spika, pia naiagiza Wizara ya Kilimo iendelee kutafuta masoko ya mahindi kwa kukamilisha mikataba mipya ya ununuzi wa mahindi na nchi za Sudani Kusini, DRC na Zimbabwe. Mheshimiwa Spika, serikali pia imeruhusu wafanyabiashara kutafuta masoko ya nje ya nchi ambapo vibali vya usafirishaji hutolewa kupitia ofisi za wakuu wa wilaya kwa lengo la kuwa na kumbukumbu ya kiwango cha mahindi inayotoka na kiwango cha fedha za nje zinazoingia nchini. Aidha, uuzaji wa chakula nje ya nchi utafanywa kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa na hifadhi ya kutosha ya chakula chake. Niendelee kusisitiza wizara kushirikiana na sekta binafsi katika kuongoza lakini kuongeza thamani ya mazao yetu ikiwemo mazao ya nafaka badala ya kuyauza yote nje yakiwa hayajaongezwa thamani. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali inaendelea kufuatilia mwenendo wa upatikanaji wa pembejeo za mbolea ili kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo kwanza inapatikana kwa wingi na pia kwa bei nafuu. Lengo la serikali ni kuwezesha wakulima kumudu gharama za maandalizi ya msimu ujao wa kilimo, hasa kwa upatikanaji wa mbolea.